Assalamu alaikum. Anasema ni upi msimamo wako kuhusu Sheikh Kishki? Taban maswali ni mingi, tutahawil kuyajibu yale baadhi ya maswali na mengine insha Allah taala katika vikao vingine tutayajibu, sababu ala fikra sasa hivi ni mwezi wa mfungo sita huu, tunakuwa tuna program nyingi katika matelevision zinazohusiana na masala haya ya mfungo sita. Kwa hivyo program ni nyingi ambazo kwamba taban zinatufanya hata baadhi ya barnamij kuto kuweza kuziendeleza, lakini biidhnillahi taala tukipata wasaa kama hivi tutakuwa tunajibu maswali ya wafuatiliaji wetu na pia tutakuwa tunaendelea na program zetu. Sheikh Kishki taban ni katika ulamai wakubwa ambao kwamba waliofanya kazi kubwa katika ulimwengu huu, na ameandika kitabu chake maarufu fi Rihabi Tafsir fima adhkur, ambacho kwamba kina mujalladi 30, na ni mtu ambaye kwamba alikuwa haogopi kusema haki. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba alisimama kidete kuwakemea na kukemea maovu ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya watawala waovu. Yani si mtu ambaye kwamba alikuwa anaogopa watawala waovu ambao kwamba walikuwa wanadhulumu waja wa Mwenyezi Mungu, ambao kwamba waliwatesa ulamai, ambao kwamba waliwafunga ulamai, ambao kwamba waliwanyonga ulama. Alisema kweli, na kama riwaya zinavyosema kwamba bora zaidi ya jihadi ni neno la haki mbele ya mtawala ambaye kwamba ni dhalimu. Kwa hivyo Sheikh Abdul Hamid Kishki alitekeleza wajibu wake huu, na alikuwa ni kana khatiban mufawahan, alikuwa ni khatibu kweli kweli, khatibu ambaye kwamba alikuwa ni fasihi kweli kweli, ambaye kwamba taban yani alikuwa ni mtu adib lughawi, ambaye kwamba taban na yeye dhulma za watawala hao zilimpata kama ilivyokuwa kawaida ya watawala ya kwamba mtu yote anayesema haki lazima watakula naye sahani moja. Na ukimwona mwanazuoni yuko karibu na watawala ambao kwamba ni madhalimu, ujue kuwa na shaka nayo, hawezi kuwa katika ulama ul akhir, lazima awe katika ulama dunia, katika ulama isui. Hawezi kuwa katika ulama ul akhira, katika ulama ambao kwamba rabbaniyina ambao kwamba yuko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu akawa yupo karibu na watawala. Hii ni mustahil, haiwezekani. Kwa hivyo Sheikh Abdul Hamid Kishki pia alipata dhulma hizo za watawala na alifungwa mara nyingi kadha, aliadhibiwa, aliteswa wama ila dhalika. Na taban subhanallah, alikuwa ni kafifu, alikuwa ni kipofu, lakini maa dhalik hakuweza kuridhia dhulma ambazo kwamba alikuwa wakizifanya watawala. Kwa hivyo Sheikh Abdul Hamid Kishki ni katika ulama, taban ni katika munazihin, alikuwa katika aqidatu tanzih, alikuwa ni katika munazzih. Hata utasikia katika baadhi ya khutba zake kwamba asoma anukulu baadhi ya maneno ya Imam Ali, kana Allahu wala makan, Mwenyezi Mungu alikuwa wala hakuna sehemu, wa huwa alana ma alayhi kan wala yahtaju ila makan, Mwenyezi Mungu hahitaji sehemu, kadha kadha. Yani kalimatu tanzih utaziona ukifuatilia khutba zake, na kuna maneno kadha wa kadha ambayo kwamba ya kitanzih kwamba alikuwa tutasikia katika khutba zake. Kwa hivyo hakuwa katika watu ambao kwamba mujassima mushabbiha, la la la, maadha. Taban hii haimaanishi kwamba taban labda tunamwafiq katika mawaqif zake zote, la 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 la. Kuna baadhi ya misimamo kadha yani hatuafikiani naye. Na wahakadha ifahamike pia, tunaposema labda mauqifu yetu kuhusu mwanazuoni kadha ni hii, haimaanishi kwamba labda huo msimamo wetu yani tukisema labda mwanachuoni fulani tunamkubali kadha kadha, haimaanishi kwamba tunamkubali mutlaqan kama malaika, la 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 la, sio maasumina taban, ni watu ambao kwamba wana yao ya sawa na yako mengine ambayo kwamba si ya sawa. Kwa hiyo tunazungumzia katika zile jawanibi ambazo kwamba ijabiyati zao, na sisi tuhusiwa sana kuangalia zile jawanibi ambazo kwamba zile ijabiyat, tuangalie sana zile alqawasimul mushtaraka, yale mambo ambayo kwamba yenye kutukusanya. Ikiwa yale mambo ambayo kwamba yenye kutofauti, yani ambayo kwamba tunatofautiana baina yetu sisi na wao, si mambo makubwa ambayo kwamba yanapelekea sisi kuto kushirikiana nao, labda kama mambo mambo ya tajsim, mambo ya tashbih. La la la, hiki ni kigingi kikubwa ambacho kwamba kinamzuia mtu wa haki kushirikiana na mujassima mushabbih, yani hawa mawahabi. Kwa hivyo tukisema kwamba tunaangalia zile alqawasim almushtarak au najtami fima ittafaqna alayhi wa yadhir ba'duna ba'dan fima ikhtalafna alayhi, haimaanishi kwamba labda hata tajsim na tashbih tuzifumbie macho na tushirikiane nao. La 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 la, mujassima na mushabbiha ni kitu kingine. Kuna hajiz kubwa, kuna kizuizi kikubwa, kuna daraja kubwa ambalo kwamba linaozuia baina yetu sisi na mushabbiha na mujassima. Kwa hivyo haya ndio mawqifu yetu kuhusu Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullahu ta'ala. Na taban huyu ndo Sheikh Abdul Hamid Kishki na huyo ndo Kishki. Hatuzungumzii wale watu ambao kwamba waliojibandika jina lake, ambao kwamba taban ni watu ambao kwamba hawana vichwa wala maguu, hawana mbele wala nyuma. Ni katika wale ambao kwamba Alimamu Ali bin Abi Talib asema, Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema annasu thalathatun, watu wako sampuli tatu. Faalimun rabbaniyun, kuna mwanazuoni ambaye kwamba ni mlezi, alimu rabbani, mwanazuoni ambaye kwamba ni mlezi. Wa talibu ilmin ala tariqi najati, na kuna mtu ambaye kwamba ni talibu ilmi, anatafuta ilmu, anatafuta haki, huyu yupo katika njia ya uongofu. Asema wahamajun ra'aun atba'u kulli na'iq, kuna watu ambao kwamba ni hamaj, ni mapumbavu, watu ambao kwamba ni mabite mazunde. Raa atba'u kulli na'iq, wafuasi wa kila mpiga kelele, kila anayepiga kelele anaongea kwa sauti kubwa, basi wao ya Allah, huyo ndo mwanachuoni mwenyewe. Atba'u kulli na'iq, wafuasi wa kila mpiga kelele. Na ni wingi ulioje wapiga kelele hawa ambao kwamba lam yastadhi'u bi nuri al-ilm, hawajajiangazia kwa nuru ya ilmu, hawajapata nuru ya ilmu. Walam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia nguzo ambayo kwamba ni madhubut, nguzo ya ilmu, nguzo ya maarifa kadha. Kwa hivyo hatuwazungumzii hao, au sisi hatuwatambui. Sisi tumtambua Sheikh Abdul Hamid Kishki kwamba mwenye al-Irhab fi tafsir, ambapo kwamba alikuwa ni katika wanazuoni wa Misri. Wallahu a'lam.